Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Naam, karibu kwa mara nyingine tena kufuatilia habari tulizokuandalia kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Na miongoni mwa zile tulizokuandalia hii leo, Umoja wa Mataifa na washirika wake leo wamezindua ombi la pamoja la kuchangisha dola milioni 877 ili kushughulikia janga la wakimbizi wa Rohingya. Na lishe shuleni inaweza kuleta faida kubwa, lasema shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP. Na leo katika mashinani huko tutasikia kutoka kwa mwathirika wa saratani ya shingo ya uzazi. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumanne ya Machi 3 mwaka wa 2020. Karibu. Umoja wa Mataifa na washirika wake leo wamezindua ombi la pamoja la kuchangisha dola milioni 877 ili kushughulikia janga la wakimbizi wa Rohingya na jamii zinazohifadhi nchini Bangladesh. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Ombi hilo kwa mwaka huu 2020 linalenga kuimarisha juhudi za awali za kusaidia wakimbizi hao wapatao 855,000 kutoka Myanmar na wenyeji wao wa Bangladeshi zaidi ya 444,000. Asilimia 55 ya fedha hizo zinalenga huduma muhimu na misaada ikiwemo chakula, malazi, maji safi na salama, huduma za kujisafi ambapo chakula pekee ni asilimia 29. Wakuu wa mashirika ya Umoja Mataifa, lile la kuhudumia wakimbizi UNHCR na lile la wahamiaji IOM, pamoja na waziri wa mambo ya kigeni wa Bangladesh, wakizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, wamesema kuwa afya, ulinzi, elimu, usimamizi wa makazi ya Warohingya, nishati na mazingira vinaendelea kuwa muhimu katika kuhakikisha kwamba kuna usalama na utu wa wakimbizi hao sambamba na wenyeji wao. Kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi amesema kuwa miaka mitatu sasa tangu wakimbizi hao wakimbilie Bangladesh, ni dhahiri shairi kuwa Warohingya wanataka kurejea nyumbani, lakini
Solution problem is that things that need to be done there to create conditions for refugees to return from Bangladesh into Myanmar are too slow and or not happening yet.
Suluhisho bado linasalia Myanmar. Tatizo ni kwamba mambo yanayopaswa kufanywa, kuwekwa mazingira kwa wakimbizi kurejea kutoka Bangladesh kwenda Myanmar, vinasuasua sana au havifanyiki bado. Uhuru wa kutembea, kurejea kwa wakimbizi wa ndani walioko kambini Rakhine, kuheshimu mali kama ardhi na makazi kwa wale waliokimbia, na muhimu zaidi ni uwazi katika suala la mchakato wa kupata uraia, ambazo kamisheni kadhaa zimedokeza kuwa ni hatua muhimu ambayo inapaswa kuchukuliwa.
Freedom of movement, return of internally displaced people that are in camps in Rakhine State, respect of housing land that needs to be taken.
UNHCR na IOM wamesema kuwa kutekeleza ombi la sasa ni muhimu ili kulinda ustawi wa wakimbizi wa Rohingya walioko Bangladesh na pindi itakapokuwa salama kwa wao kurejea nyumbani Myanmar. Wameongeza kuwa hadi wakati huo dunia inapaswa kushikamana na Warohingya na serikali ya watu wa Bangladesh wanaoendelea kuwahifadhi, wakisema kuwa jambo muhimu wataendelea kushirikisha wakimbizi na kusikiliza sauti zao na kuelewa matumaini yao na dira yao ya baadaye. Ombi hilo la pamoja linaweka msisitizo zaidi kwenye maeneo ambayo yameathiri zaidi jamii wenyeji, ikiwemo miundombinu ya huduma za umma na kupata huduma za umma, njia endelevu za kujipatia kipato, kuhifadhi mazingira na upatikanaji wa nishati. Ombi la mwaka 2019 la dola milioni 921 lilichangiwa kwa zaidi ya asilimia 70, ambayo ni sawa na dola milioni 650.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuna hatua kubwa imepigwa katika kudhibiti mlipuko wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku visa vikipungua kutoka 120 kwa wiki hadi visa vitatu au sufuri kwa wiki nne zilizopita. Maelezo zaidi na Amina Hassan.
Katika kitovu cha mlipuko wa Ebola mjini Beni, mpango ulioanzishwa na WHO kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ya DRC unarahisisha kazi ya ufuatiliaji wa watu wanaosemekana kukutana na wagonjwa wa Ebola. Mpango huu ni wa kuwapa chaguo la kuishi kwenye nyumba maalum za wageni kwa siku 21 watu wanaoonekana kuwa katika hatari ya maambukizi ili wafuatiliwe kwa karibu. Na katika nyumba hizi wanapewa chakula na kupimwa kila siku. Mtazamo huu umewawezesha watu kwenda kwenye vituo vya afya mara moja baada ya kuona dalili na hivyo kupunguza hatari ya maambukizi kwenye jamii, kama anavyosema Papi Musa, mratibu wa WHO Beni.
On a rencontré beaucoup de succès parce que ici, facilement, on est en train d'extirper les gens à temps.
Tumekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu hapa ni rahisi kuwabaini watu waliothibitishwa kuwa na Ebola kwa wakati na kuwapeleka kwenye vituo vya Ebola.
On les amène au CT. Plus la personne est dénichée à temps, plus il a la chance de guérir.
Jinsi mtu anavyobainika mapema ndivyo anavyokuwa na fursa kubwa ya kupona.
Watu wanaoamua kukaa kwenye vituo hivyo vya ufuatiliaji wanafanya hivyo kwa hiari yao na baada ya kuelimishwa. Zoe Kiavanhandi ni afisa mawasiliano wa WHO katika moja ya vituo hivyo vya ufuatiliaji.
Je leur montre les risques, ils s'engagent, ils viennent rester ici avec nous et puis on les surveille.
Ninawaonyesha hatari iliyopo, kisha wanafanya uamuzi wao.
Et on essaie de limiter le contact, quoi.
Wanakuja na kukaa hapa nasi, na hivyo tunawafuatilia na kujaribu kudhibiti watu wanaokutana nao.
Ameongeza kuwa wengi wao wanaelewa umuhimu, akiwemo Doti Kavugo, shangazi wa mmoja wa wagonjwa wa Ebola.
Ninajua kama ni juu ya nini iko vema mena, ninajua juu ya nini, ni juu ya kuangalia, hamwezi kuona tufatililia kila mtu kunyumba yake pourvu que mtusécurise mwile 21 jours.
WHO inasema wengi wa watu hawa wanapoondoka kituoni wanakuwa mabalozi wazuri wa kuchagiza usafi na kujikinga na Ebola.
Na punde ni mashinani na wito wa kinga dhidi ya saratani ya shingo ya uzazi.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina tumekuwekea hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa ni kuhusu WFP. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limeungana na Muungano wa Afrika AU na nchi zote barani Afrika kuadhimisha siku ya mlo shuleni, likisisitiza kwamba uwekezaji katika nguvu kazi kupitia mipango ya afya na lishe bora mashuleni kunaweza kuleta faida kubwa zaidi ya kupata elimu. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Furaha ya watoto ni kuwa darasani wakisoma, na kwa mujibu wa shirika hilo barani Afrika, nchi nyingi zimefanya mlo shuleni kuwa ni kipaumbele cha taifa, na watoto zaidi ya milioni 30 sasa wanafaidika kuhudhuria shule kupitia programu ya mlo mashuleni barani humo. Kwa mfano, Ghana, Malawi, Kenya na Zimbabwe zote zinalisha watoto zaidi ya milioni 1, huku Afrika Kusini na Nigeria kila moja inalisha watoto zaidi ya milioni 9 kwa siku katika siku zote za mwaka mzima wa shule. Kwa nchi za Afrika Magharibi pekee, serikali zimewekeza dola milioni 500 kwa mwaka kwa ajili ya kuendesha mlo mashuleni. Akisisitiza umuhimu wa uwekezaji huo, mkurugenzi mtendaji wa WFP David Beasley amesema kuwekeza katika kizazi kijacho ni kuwekeza katika mustakabali wetu wa pamoja. Tunashuhudia jinsi gani programu za mlo mashuleni zinavyobadili maisha ya mamilioni ya watu barani Afrika na duniani kote, hususan watoto wasichana, na kuwapa fursa za kufikia uwezo wao. Ameongeza kuwa mlo mashuleni unahakikisha kwamba watoto wana afya njema na ustawi unaowawezesha kuhudhuria shule, kusoma na kufikia uwezo wao wanapokuwa watu wazima. Hata hivyo, shirika hilo limesema kuwa kwa bahati mbaya hii leo kuna watoto milioni 73 wa shule kote duniani ambao wanakwenda shule wakiwa na njaa, na kati ya hao milioni 61 wako barani Afrika.
Na sasa ni mashinani, tutasikia kutoka kwa Justin Zakayo kupitia video ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhudumia watoto UNICEF kuhusu wito wake wa kuzuia saratani ya shingo ya uzazi.
My mom used to say prevention is better than cure.
Mama yangu alikuwa akisema kwamba kinga ni bora kuliko tiba, nami namuunga mkono.
I really support her. My name is Justin Zakayo. I lost my mom to cervical cancer, a very painful experience.
Jina langu ni Justin Zakayo. Nilimpoteza mama yangu kwa ajili ya saratani ya shingo ya uzazi, jambo la uchungu sana. Ningetaka kuwahimiza wazazi, hususan na kina baba, waweze kupeleka watoto wao wa kike walio na umri wa miaka 10 wapate chanjo dhidi ya saratani ya shingo ya uzazi ili wazuie ugonjwa huu katika siku za usoni.
I would like to encourage parents, especially fathers, to take their 10-year-old girls cancer vaccine to protect them in future.
Shukrani Zakayo kwa ujumbe huo, na hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, na unayo nafasi ya kutizama video zetu ikiwemo hii pia kupitia katika YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.